Kutoka vitengo mbalimbali. Hawa wako hapa hususan kwa tarehe 20 Oktoba na ni siku kuu ya Mashujaa. Itakuwa mwaka huu yatakuwa maadhimisho haya yatakuwa yanafanyika katika eneo hili pia, na tunaarifiwa pia yatakuwa ya aina yake, manake itakuwa ni mara ya kwanza Hassan na Mashirima ya kwamba hafla kama hii imeweza kufanyika kando tu ya fuo wa Bara Hindi, na pia kuweza kuonyesha ni kipi ambacho labda majeshi ya wanamaji watakuwa wanaweza kufanya katika fuo za Bara Hindi. Lakini kwa sasa macho yote yanaangaziwa katika siku ya Ijumaa ambapo kutakuwa na sherehe za siku ya utalii kote duniani. Najib Balala, waziri wa utalii, atakuwa anaongoza taifa hili kuweza kuadhimisha siku hii muhimu. Na kwa umbali pale tumeweza kuweza kuona pia maadhimisho yale maandalizi yakiweza kufanywa, lakini kwa sasa hatuwezi kufika pale kutokana na shughuli za usalama ambazo zinaendelea katika upande wa pili lakini tunaweza kuthibitisha kwamba tayari Waziri Najib Balala amesema kwamba ipo kamati ambayo itakuwa inaendeleza shughuli katika eneo hili na itakuwa inatwikwa jukumu siku ya Ijumaa pamoja na ile bodi ambayo itakuwa inaendesha ni kipi ambacho kitakuwa kitafanyika katika maeneo haya. Kama mfanyibiashara ni ada ya shilingi au pesa ngapi utakuwa unalipa ili kuhakikisha kwamba umeendesha biashara katika eneo hili. Manake kabla ya ujenzi au ukarabati wa kuweza kuipa sura eneo hili la Mama Ngina kuanza, kuna wafanyibiashara waliokuwa hapa, kulikuwa na watalii ambao walikuwa wanakuja kuzuru eneo hili. Kando na hiyo pia kulikuwa na Wakenya wanakuja kubarizi, wengine wanakuja kula kachiri na mhogo na pia kunywa madafu, na wengi wanakueleza kwamba endapo basi shughuli ya kuweza kuipa sura itakapokamilika basi ni vipi wafanyabiashara wataweza kurudi. Na kama waziri kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Mombasa wanavyosema kwamba wameweka mikakati ya kuona kwamba kila mmoja ambaye aliweza kuondolewa katika eneo hili amerudi, lakini kwa sasa sheria itabidi italazimika kubadilika. Na kando na hayo pia ni tuweze kuangazia mengi hususan katika mikakati ya utalii ya kuhakikisha kwamba maeneo kama ya pwani yameweza kurejelea upeo ambao uliokuwepo katika miaka ya 2011 kurudi nyuma, manake hapo ndipo utalii unanawiri sana, wengi wakisema kwamba kaunti ya Mombasa na pwani kwa ujumla kitega uchumi hiki kilikuwa kinanawiri zaidi, lakini kutokana na changamoto za usalama ikakuja ikafifia kidogo, lakini kwa sasa juhudi kama hizi zitakwenda kuboresha utalii. Na hayo tu ndio masuala ambayo tunaangazia kwa sasa, kuona ni kipi ambacho labda siku ya Ijumaa ni mapambo ya aina gani ya kuweza kuadhimisha siku hii muhimu kwa wapwani, kwa Kenya na kitega uchumi ambacho kinaleta mapato mengi tu, mabilioni ya fedha hususan kwa serikali ya kitaifa, na tukiona kwamba shilingi milioni 460 zimeweza kuwekezwa hapa, inakuonyesha ile ari ya serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba utalii umeweza kurudi. Manake kwa sasa mataifa kama vile maeneo kama vile Zanzibar nchini Tanzania yanapatia Kenya ushindani mkubwa, na kwa kuweza kufanya miradi kama hii basi itakwenda pia kutoa ushindani zaidi, na wale watalii ambao labda wanaelekea katika maeneo ya Zanzibar na maeneo mengine ya ukanda wa Afrika Mashariki wameweza kurudi Kenya, kama wengi wanavyosema washikadau katika sekta ya utalii, waweze kurudi nyumbani. Kwa hivyo ndio hali ilivyo kwa sasa, hususan katika maadhimisho ya siku kuu ya utalii ambayo yanatarajiwa kuweza kuadhimishwa siku ya Ijumaa katika kaunti ya Mombasa, na pamoja na sherehe za mashujaa ambazo katika chini ya mwezi mmoja basi serikali nzima, taifa nzima, macho yote yatakuwa katika kaunti ya Mombasa kuweza kuadhimisha sherehe za mashujaa mwaka 2019. Lakini kuu zaidi katika eneo hili la Mama Ngina ni kwamba ni zaidi ya matukio haya mawili, ni kipi ambacho labda kwa Mkenya wa kawaida atakuwa anakuja kukipata katika maeneo haya ya Mama Ngina.